Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wengi wao wakisema kwamba Kajala Masanja kapungua sana, ni tofauti alivyokuwa kwa Harmonize. Inaonekana ana msongo wa mawazo, kapungua kweli kweli. Inaonekana ana msongo wa mawazo, sio bure, kwa sababu hakuwa hivi mwanzoni, alikuwa na mwili wake safi, alikuwa amependeza, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba kasivi kapungua. Ukimwangalia tu kwanza hana nuru tena kama aliyokuwa nayo mwanzoni kipindi yupo kwa Harmonize. Kwa hiyo wanaamini kwamba amepungua kweli kweli. Si yule Kajala tunayemfahamu wengi. Watu wakiamini ni msongo wa mawazo unamsumbua, lakini sidhani kama ni msongo wa mawazo au ni nini. Sometimes pia watu labda wanakuwa wanamsema wengi kwamba wewe tulikwambia usirudi kwa Harmonize ukajirudisha mwenyewe kielele chako. Sasa ona ulivyo sasa hivi, maskini wa Mungu, umeachwa tena, mwanaume amekudharau, amekufanyia vitu vya ovyo, ameamua kukuacha. Tulikuonya usirudi kwake ukarudi. Sasa ona yanokukuta, ile kusema sema sana, anajikuta hana raha tena, anajikuta anapungua tu, licha ya kuwa anakula bata yuko Dubai kule, lakini anazidi kupungua. Juma Lokole alipost hiyo video, hebu tuangalie kwanza video hapo tuone pia wadau wanasema nini. Umetoka kuangalia video. Usema hana kazi nyingine ni kucheza cheza tu jamani, pozi lake la kila siku. Umeona kuna bibi Insta kama yeye analukaluka hivi. Wasema mbona kakonda hivi maskini wa Mungu. Wasema kwamba Kajala kazaa lini jamani na wewe Juma Lokole tangu mwaka 1990. Huko unategemea tumbo lake tabaki kama la kwetu, ndio maana tumbo lake linakuwa hivyo. Lakini mwanamke hana raha kabisa, inaonekana kapungua sana tofauti na alivyokuwa mwanzoni jamani, au nyewe mnamuonaje? Wasema anaonyesha jua, wanasema kwamba tuache na matumbo yetu Juma Lokole, yeye anashinda gym halafu kazaa kitambo sana, ndio maana yuko hivyo. Wasema Juma na wewe watu tuna watoto sita unatulinganisha na Kajala Masanja. Wasema wewe si ulisemaga humjui Kajala, leo hii kila siku ni kujipendekeza kwake na kucomment na kujipostisha mapicha picha yake, lakini yeye hata hana muda wa kukujibu, hana time kabisa ya kukujibu wewe. Wasema arudi bwana Jumapili leo nimecheza sana. Okay. Wasema kwamba kweli Chibu ni maji, saa hii anasikiliza nyimbo za Diamond. Kipindi kile yupo kwa Konde Boy alikuwa na time kabisa na habari za Wasafi. Leo hii anasikiza nyimbo za Wasafi. Mwambie Chitaki pia ni ngoma imeshatoka tayari inazidi kupepea. Mwambie asikilize pia hiyo Chitaki ya Mondi. Wasema alizaa mwaka gani Juma Lokole? Karibu apate mjukuu, alafu ndo tulinganishe na sisi. Alafu amezaa mara moja tu, sisi tumezaa mara nyingi nyingi. Alizaa kitambo hadi leo, na hapo mazoezi yanamsaidia sana, ndio maana anaonekana yuko hivyo. Sasa akakwambia nani watu waliozaa miaka 90 wana matumbo, na wewe usituchoshe Juma Lokole. Waliozaa zamani hata wazazi wetu hawana matumbo kama sisi ambao tunazaa hivi karibuni. Matumbo yanakuwa ni makubwa, si shida ni nini? Mambo yanabadilika kweli kweli. Zamani watu walikuwa hawana matumbo kama sisi tulivyo, walikuwa na mfati tam, lakini sisi matumbo kama mapakacha. Wasema Juma Lokole, hivi wewe Juma, kwani umezaa? Mbona una matumbo kama pakacha? Tupumzishe huko. Huyo bibi kazaa miaka ya shetani, unamlinganisha na sisi ambao tumezaa hivi karibuni. Kuwa na adabu basi Juma, usitulinganishe na Kajala ambaye kazaa miaka ya 90 huko na sisi ambao tumezaa hivi karibuni. Sasa kwamba unamuona hata Anifa au Elizabeth wampe huduma nzuri, unatumalizia tu bando. Huyo Kajala kila siku Kajala, halafu ana time na wewe unajipendekeza tu kwake. Mjinga wewe, tuache tena. Unasema kwamba Juma nakuita mara tatu. Wewe una shida gani lakini kushinda majimu kila siku?
Ashindwe kuwa na tumbo dogo wakati sisi hatuendi gym alafu tunazaa kila leo, yeye kazaa mara moja tu. Huyo anasema kwamba Juma, matumbo wanatoa wapi? Mbona una maswali magumu sana haya jamani? Na wewe kiuno chako kila yenu umekitoa wapi? Wasema alizaa zamani huyo, ndio maana tumbo lake liko hivyo. Wasema lakini mwanamke kakonda sana, sijui ni msongo wa mawazo, yani amepungua kabisa, tofauti na kipindi kile yupo kwa HARMONIZE. Ameonekana ni mtu ambaye yuko stressed sana. Wasikomaliza miaka ya zamani hiyo, ndio maana yuko hivyo Juma Lokole. Wasema katika kutafuta chakula kuna hatari ya kuingia utumwani. Ni chakula kiliwafanya wana Israeli waingie utumwani Misri na wakae miaka 430. Katika kutafuta kwako ajira, kazi, marafiki, mchumba, mke, mume, kwa kumtumikia Mungu, biashara na kuishi, chunga sana usije ukajikuta umeingia kwenye utumwa wa kumwabudu miungu, watu, fedha, mtumwa wa dhambi. Mambo mengi yakaandika. Wasema walozaa mtoto mmoja wote bado ni vijana. Wasema nawaza kawezaje wakati mimi tumbo linagonga hodi. Yaani ni mtoto mmoja lakini tumbo langu ni kubwa kweli kweli. Sijui Kajala yeye aliwezaje kumaintain na kuwa na tumbo kadogo kiasi hiko. Si ndio watu wasema kwamba yeye alizaa miaka 90 ndio maana tumbo lake ni dogo. Kwa watu waliozaa miaka 90 matumbo yao yanakuwa ni madogo kweli kweli. Lakini ambao wamezaa miaka 2000 matumbo yanakuwa ni makubwa. Wanasema kwamba kuzaa mtoto mmoja tumbo linakuwa flat tu jamani. Wanasema kwamba kazaa leo kwani mtoto lina miaka 20 tumbo linakuwa kubwa kiaje sasa Juma Lokole. Wanasema kwamba lakini mwanamke wako huyu kashachunda, hana nuru tena. Jamani, mtu aliyezaa mtoto mmoja hawezi kuharibika sana, ukizingatia ni miaka mingi mno, tena alikuwa bado binti. Ukijichanganya na mazoezi basi anazidi kuwa wa moto kweli kweli. Wanasema kwamba Juma, unakumbuka ulifanya interview ulisema humjui Kajala, mara mzee unamjua Paula mtoto mwenzio. Leo hii kila siku ni komposti. Huyu mzee tena umemjulia wapi Juma Lokole? Unasema kushinda gym kote kule tumbo anaitoa wapi? Kwanza kazaa miaka kibao nyuma, hako tumbo hawezi kuwa nalo hata siku moja. Unasema tukienda Uturuki matumbo hatutakuwa nayo wote, na yeye pia alienda Uturuki akatengeneza tumbo likawa hivyo. Unasema kwamba hicho kimoja ndo kazaa nini hapo sasa, miaka ya kwanza ni nyeni ya nyuma kweli kweli. Ismaila Juma, we mtoto wako utakuwa we Juma moto wako utakuwa ni wa kiwango cha juu sana. Juzi tu wakati yupo kwa HARMONIZE, maneno yako yalikutoka mara simjui, mara umri wako umekwenda, mara fita inamsaidia, nao amekuwa ni binti. Ndio maana hata yeye pia hana time na wewe, hakushobokei kabisa, kwa sababu ulikuwa umeshamnanga, ushamtukana huko nyuma, hana time na wewe kabisa. Sasa hivi ameshakufuta, hana shida kabisa na vielele kama wewe. Wasema mwanae hana miaka 20, mimi mwanangu ndo ana miaka 4 na mwanae ana miaka 20, mimi mwanangu ana miaka 4 na miezi 11, anaachaje kuwa na tumbo? Mniache basi. Wasi kwamba yani angekuwa mwanamke kweli aliyemwacha Konde asingehangaika na mwanaume wa kumbutua na kumpeleka kula bata, angefanya kitu cha kumuigizia pesa, hapo tungeona ka move on. Lakini sasa hivi anatumika tu huko Dubai, alafu tuambie sisi nini ame move on kiaje sasa kwa mfano.